Baada ya serikali kuanzisha programu ya Samia Ufugaji kwa Tija SAUTI kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi inayolenga kuhamasisha ufugaji wa kisasa wenye tija kwa ajili ya kuwakwamua wafugaji kiuchumi, ambapo kati ya vijana waliochaguliwa kupata mafunzo, vijana 90 kutoka mikoa mbalimbali wamepata fursa hiyo ya kupata mafunzo hayo kupitia taasisi za mifugo zilizopo mkoani Tanga. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Mashauri Ndaki katika ziara yake mkoani Tanga yenye lengo la kuona tafiti zinavyofanyika katika taasisi hizo hasa katika swala la malisho bora yatakayowasaidia wafugaji katika ufugaji ulio bora na wenye tija.
Hii inaitwa SAUTI Program. Kwa ninyi mtaiendesha hiyo. Tunataka mfuge kisasa, mfuge kwa tija. Mkitoka humu tumewaandalia tayari maeneo ya kufugia na kunenepesha mifugo yenu kwenye maeneo ya NALCO. Kwa mkitoka, kama unataka, tutakupa eneo la NALCO, utaanza kunenepesha huko. Lakini kama una eneo nyumbani huko mlikotoka, utaenda kunenepeshea nyumbani kwako. Ng'ombe wenu watakapokuja, kila mmoja atakuwa na ng'ombe wake 10.
Nao baadhi ya vijana wanaoshiriki programu hiyo wameishukuru serikali kwa namna ilivyokusudia kuendeleza na kukuza sekta ya mifugo.
Ukiangalia kwa kipindi kirefu vijana wengi tumemaliza vyuoni lakini ajira hakuna. Kwa hiyo serikali wameamua kuweza kutuwezesha. Tukimaliza kila kijana ataweza kupewa mtaji na pia ataweza kupewa eneo.
Tusaidia pia kuendeleza ufugaji huu kwa ubora zaidi, na pia Rais Samia tunamshukuru kwa sababu ametuonyesha njia ambapo wapi tunatakiwa kuanza na kuendelea.
Akiwa katika taasisi ya utafiti wa mifugo kanda ya Mashariki TALIRI Tanga, Waziri Ndaki akaagiza uongezaji wa uzalishaji mbegu kuendana na kipindi cha upungufu wa malisho.
Waende ngazi ya mbele zaidi ya kuhakikisha wanazalisha mbegu za kutosha ili ziweze kuuzwa kwa wafugaji, hasa kipindi cha ukame, kipindi cha upungufu wa malisho kama ambavyo tunacho kipindi hicho mwaka huu.
Ng'ombe wa maziwa wanahitaji lishe bora ambao ni majani bora yanapatikana hapa, ili mzalishaji au mfugaji aweze kuona tija ya mfugo anaofuga.
Juma Ernest, Tanga Television.